Yaani wewe halisi yule, yani unakuwa unajua mimi okay, sasa hivi labda niko sehemu fulani.
Hapana, hiyo hali inakuwa haipo.
Eh.
Yaani ile hali inakuwa haipo.
Mhm.
Yaani ukifa, yaani unakuwa ni kama vile umekufa kwenye giza.
Eh.
Huoni chochote.
Aha.
Ehe, yaani kama vile uko usingizini.
Eh.
Huoni chochote, usikii maumivu yoyote, huoni kitu chochote. Ila siku utakayokuja kuzinduka ndo utajua kwamba siku zimeenda.
Aha. Eh.
Si ndio? Maana mimi nilikuwa nikifa, nikifufuka, mimi nilikuwa kila nikiamka nashika simu.
Okay. Ah.
Naangalia kwenye simu yangu ni tarehe ngapi.
Mm.
Umeona ni juma ngapi? Umeona?
Okay.
Kwa hiyo najua hapa nimekufa Ijumaa. Kila Ijumaa mimi nakufa. Leo hii simu inaniambia tarehe hapa leo ni tarehe fulani, ni Jumapili.
Mm.
Najua tu hapa nimelala, hapa hii sehemu nimelala siku tatu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Ehe. Yaani ukifa pale hakuna sio eti nafsi yako sio itakaa pembeni itajua kuna nini kinaendelea. Hamna, unakuwa umekufa kwenye giza.
Haipo. No.
Ehe, yaani huoni chochote kile wala huwezi ukahisi chochote.
Eh.
Yaani wewe ukija kuamka ni unaamka kama ulikuwa usingizini na unaamka tayari wale funza hawapo.
Okay.
Ngozi yako imeshajirudi, imerudi kawaida, umekuwa safi.
Vizuri.
Ehe.
Mm. Kwa nini kinakuamsha pale?
Umeona? Yale mamizimu ndio yanakuamsha.
Ndio anakuamsha.
Yaani baada ya ile pesa, yani wao sasa ndio wanaokadiria kwamba hii pesa inakutosha. Maana kuna muda unaweza ukalala, ukiamka unakuta hela labda siku hiyo kuna hela nyingi.
Mm. Eh.
Ehe. Siku nyingine unazinduka unakuta kuna hela kidogo.
Eh.
Umeona?
Aha.
Lakini sasa kila nikijaribu kujikakamua kusaidia ndugu inashindikana.
Inashindikana.
Ile kitu mimi ilinivuruga, ilinichanganya sana mpaka nikajikuta naanza kama kwenda kinyume na yule mzee.
Aha. Mm.
Ikafikia kipindi ni kama vile najuta. Lakini yule mzee akawa akinifuata.
Eh.
Ananiambia hutakiwi kujuta kwa sababu hayo uliyataka.
Uliyataka mwenyewe.
Hayo uliyataka mwenyewe, hautakiwi kujuta.
Mm.
Sasa nikasema hapa nafanya nini? Bibi akipiga simu analia njaa, anataka pesa.
Eh.
Dada naye mimi nina hela nyingi.
Wewe una hela nyingi.
Na wakati huo dada yangu yeye mwenyewe hajui.
Mm. Okay.
Hajui kama mimi na hela. Yeye yuko Kahama, mimi niko Shinyanga tu hapo, ila hajui kama mimi mdogo wake nina hela.
Mhm. Eh.
Umeona? Bibi hajui.
Aha.
Wananiambia tu pambana, komaa tu, ipo siku utafanikiwa, utatusaidia. Lakini wakiniambia hivyo mimi roho inaniuma. Kwa nini waniambie nipambane, ipo siku nitawasaidia wakati mimi nina mahela?
Mm. Okay.
Sasa haya mahela ni ya kazi gani? Na mimi furaha yangu niliyokuwa naitaka nipate hizi pesa.
Mm.
Bibi yangu akiwa na shida na kitu fulani nikimsaidia ndo furaha yangu.
Mm.
Ehe, kwa maisha ambayo nimeyapitia nyuma.
Okay.
Dada yangu akipata shida hii, labda ni hizi hela nilizonazo ningeweza kumpeleka hospitali shilingi 700,000 akafanyiwa upasuaji, uti wa mgongo kakaa vizuri, akaendelea na shughuli zake.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini nina zaidi ya 700,000, nina pesa nyingi.
Mm.
Lakini kila nikiwaza nitoe msaada, kichwa kinakuwa kizito.
Mm.
Yaani kinakuwa kizito kabisa, yani iya mamizimu yale yanazuia, yani sitaki kutoa msaada kwa ndugu yeyote.
Eh.
Kile kitu kiliniwazisha sana.
Okay.
Ikafikia hatua siku moja yule mzee alinitokea.
Mm. Yeah.
Umeona? Kama kawaida yake, anakuja ananiamsha.
Mm.
Ni kama kwenye njozi, lakini anakuja kweli.
Okay.
Nainuka, tunaongea. Nilimwambia mzee, hivi vitu ambavyo mmenipa kiukweli, naombeni tu mimi mniondolee kwa sababu naona ninapata shida.
Yeah. Okay.
Napata pesa lakini nashindwa kusaidia ndugu zangu. Hii sio kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji.
Mm.
Mimi nilikuwa nahitaji pesa ili nikizi mahitaji ya ndugu zangu.
Yeah.
Bibi yangu nimsaidie, dada yangu nimsaidie, maana ndo watu ambao wako karibu ambao wananitegemea mimi kwa sasa.
Eh.
Sasa yule mzee akaniambia haiwezekani,
Mm.
kwa sababu wewe tayari umeshaingia huku, haiwezekani, huwezi ukatoka kirahisi namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Umeshatumia tayari pesa, tumekupa utajiri, umeshindwa kukaa na utajiri, unakiuka masharti yenyewe ni madogo, lakini unayakataa.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Unayakataa. Sasa katika yale masharti aliyonipa kulikuwa na sharti la pale nilipewa kwamba sitakiwi kuoa.
Yeah.
Sasa mimi nikasema hapa liwalo na liwe.
Mm.
Kwa sababu sasa ni maisha gani haya? Nina hela alafu sizitumii kivyovyote, nini maana yake sasa?
Mm.
Yaani mimi natafutaga tu hela naziweka benki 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 benki.
Okay.
Sisaidii ndugu, sina mke, mtoto, Hamna maana.
Okay. Mm.
Nikawa nimepata binti mmoja.
Mm.
Nikaa natoka naye, tulikuwa tuna mahusiano.
Okay.
Lakini yule binti sikumuonyesha kama mimi nina pesa.
Mm.
Kwa sababu hata kupendeza nilikuwa sipendezi.
Okay.
Unaweza kukutana na mimi ukaona huyu ni fukara kutupwa, lakini pesa nilizonazo pesa nyingi.
Okay. Mm.
Nilikaa kwenye yale maisha ya kufa siku tatu, naamka na kusanya hela zangu nazipanga, nanunua raba bendi, na bana vibunda vya hela napeleka.
Mm.
Napeleka NBC, napeleka CRDB, napeleka NMB, benki tofauti.
Mm.
Ili kusudi watu wasije kwenye benki moja mbona kama ana hela nyingi, anafanya biashara gani? Alafu na muonekano niliokuwa nao kidogo ulikuwa hauonyeshi kama mimi ni tajiri.
Okay. Mm. Mm.
Sasa yule mwanamke nijikuta nimempa ujauzito,
Mm.
kama amejifungua mtoto wa kiume.
Mhm.
Sasa pale alipojifungua yule mtoto wa kiume, pale ndo akili yangu ilibadilika, nikasema sasa hapa kwa haya mambo ya hawa wazee kidogo inaweza ikaja kuwa shida baadaye.
Mm. Yeah. Okay.
Yule mzee nikawa ninaomba, yani nilikaa kama wiki nzima naombea yule mzee aje anifuate anitokee ili mimi nimuelekeze.
Yeah. Okay.
Lakini akaa aji.
Mm.
Kila nikiomba mzee njoo aji.
Yeah.
Siku moja akaja akanitokea, ilikuwa saa 7 usiku.
Mm.
Akanitokea akaniambia, ni katika siku ambazo umenikera na ninatamani kukuteketeza ni leo, nitakuua.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Akaniambia, wewe nilikwambia hutaki kuoa katika masharti yako, kwa nini umempa mwanamke ujauzito tena umezaa naye mtoto?
Yeah. Mm.
Nikamwambia mzee, mimi haya maisha ambayo mmetaka mimi niishi siyawezi.
Mm. Mm.
Siwezi kuwa na hela alafu sina wa kutumia naye pesa.
Yeah.
Ina maana gani? Si ni bora nizikose hizi hela nirudi tu maisha yale yale niliyokuwa.
Okay.
Yule mzee aliniangalia akaniambia, we kijana, kuna kitu kimoja ambacho labda kinaweza kikakuokoa lakini hakiwezi kukuokoa sana.
Mm. Mm. Yeah.
Aliniuliza, wewe ni dini gani?
Yeah.
Nikamwambia mimi ni Mkristo.
Mm.
Wewe ni Mkristo? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akaniambia, sasa wewe chagua moja.
Mm. Mm.
Tunakunyang'anya utajiri.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Tunakunyang'anya utajiri, tunakuparalaizisha upande mmoja,
Yeah. Mm.
au tukuue kabisa.
Yeah.
Kuishi kama kilema ukiwa maskini, au ni bora ufe kabisa.
Mm.
Mimi nilimwambia yule mzee, vyovyote utakavyoona wewe sawa. Maana tayari mimi akili yangu ilikuwa ishavurugika muda huo.
Yeah. Okay.
Hey. Yaani maisha ambayo nilikuwa naishi na hela, lakini tena yamekuwa ni magumu zaidi kuliko yale ambayo nilikuwa sina hela.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi vyovyote vile utakavyoona ni sawa tu. Yule mzee akawa ameondoka.
Mm.
Kesho yake asubuhi mimi nikaamka nikahama na kwenye ile nyumba.
Yeah.
Wakati yule mwanamke anaishi nyumbani kwao, mimi nikahama kwenye ile nyumba niliyokuwa naishi nikaondoka.
Mm.
Sasa yale masharti ambayo alikuwa amenipa, baada ya mimi kupata mwanamke nikamzalisha, nikawa nimevunja masharti yote nikawa nimeyavunja.
Ah, okay.
Kwa kukawa hakuna sharti hata moja, hata lile la kufa tena likawa halipo.
Yeah.
Nikaendelea kusurvive hivi hivi mpaka leo niko hivi hivi. Lakini nilikuja kukutana na mzee mmoja.
Mm. Mm.
Alikuwa akiniangalia, alikuwa ni mganga.
Mm. Mm.
Alikuwa akiniangalia, yuko Shinyanga pale, kuna sehemu inaitwa Kolandoto.
Yeah.
Yuko pale yule mzee. Yule mzee akaniambia, kijana, wewe unaonekana una shida kubwa sana. Ulishe kumiliki pesa haramu wewe.
Mm. Mhm.
Nikamwambia ndio mzee, hata sio muda mrefu. Ni majuzi tu hapa mimi ndo ameninyang'anya utajiri kwa sababu ya masharti yao magumu.
Mm.
Yule mzee akaniambia, mimi naweza nikakusaidia, lakini unatakiwa uwe na imani.
Mm. Yeah. Iman.
Yeah.
Mm.
Nikamuuliza niwe na imani kivipi tena, kwa sababu kwenye haya mambo ya giza mzee, mambo ya giza mimi nayaelewa. Hata pesa nilizokuwa nazo ilikuwa ni za giza.
Yeah.
Umeona?
Uh-huh.
Yule mzee akaniambia, chagua moja.
Mm. Yeah.
Mimi ni mganga.
Mm.
Kuna watu wapo hapa wanakuja kutafuta utajiri kwangu.
Yeah.
Ila mimi sina uwezo wa kuwatajirisha. Kuna waganga wakubwa ambao ni viongozi wanaelewa ya mambo zaidi.
Mm.
Ni kama huyo ambaye wewe alikutajirisha. Kwa hiyo ni ahidi kitu kimoja, wachukue hawa watu kawaunganishe kule, sawa, wapate utajiri.
Yeah. Mm. Mhm.
Alafu mimi nitakutoa huko kwenye hicho kifungo ulichofungwa. Mimi nikatuliza akili, nikaona mzee mbona kama ananichezea, mbona kama hawa ni wale wale.
Okay. Mm.
Inakuwaje mimi nimuunganishe mtu nimpeleke kule alafu eti huyu mzee ndo aje anitoe mimi kwenye kifungo cha wale, na yeye amesema uwezo wake ni mdogo.
Eh. Eh.
Umeona? Nikaona hapana, huu ni mchezo.
Mhm.
Huyu mzee huyu atakuwa ametumwa.
Mm.
Nikampuuza, nikamwambia mzee bana, mimi siwezi kuhusu hilo, siwezi, sitaki kufanya hivyo. Tena nikaja kuona hicho kitu ni dhambi kubwa cha kwenda kuchukua hayo mamali ya mandagu hayo, nikaiona ni yani niliyachukia, nikaona ni dhambi kubwa sana.
Mm. Ya maelekezo. Okay.
Umeona? Haina haja. Sasa mimi nikaanza kuwasimulia rafiki zangu.
Mm.
Kuna yule Lazaro alikuwa ni mtu wangu wa kwanza kumwambia.
Mm.
Nikamwambia bana Lazaro, mimi nilikuwa naishi hivi na hivi na hivi, ulikuwa unaona maisha yangu si unaona biashara nilizokuwa nazifanya? Ananiambia eh.
Eh.
Kaambia mimi nilikuwa nafanya biashara hizo, hizo zilikuwa ni pesa za ndagu ndugu yangu. Mimi nilikuwa nakufa.
Eh. Aha.
Nakufa mimi nilikuwa nakufa siku tatu. Naoza. Zile funza ndo nikiamka zinakuwa ni hela.
Mm. Mm.
Tunaendelea kufanya biashara, hela Lazaro nikikutumia 200,000 300,000, wewe unaona ni hela nyingi nimekupa, lakini kwangu mimi ilikuwa ni hela ndogo sana. Lakini huwezi amini hata hiyo ambayo unaiona ni ndogo kukupa wewe dada yangu mimi alikuwa haipati.
Okay.
Umeona? Lazaro akaniambia, kwa hiyo sasa hivi unaishije? Nikamwambia mimi sasa hivi nimeamua kuachana na hayo mambo.
Eh.
Sababu nishavunja hata masharti yao.
Mm.
Waliniambia nisioe, mimi tayari sasa hivi na mtoto. Lazaro akaniambia mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Mm.
Kuna mtu atakusaidia.
Eh.
Lakini unatakiwa usahau kuhusiana na hayo mambo kabisa, ni yasahau.
Mm.
Lazaro akanichukua kweli, akanileta Bariadi.
Bariadi. Zile pesa ziliendelea kuwa nazo au ziliondoka?
Zile
Mm.
pesa zilibaki benki.
Ehe.
Sawa?
Mm.
Yaani nilienda napoteza kimoja baada ya kingine. Maana mimi sikuwa na kiwanja kwa sababu ya kiburi cha hela.
Mm. Okay.
Sikununua kiwanja
Eh.
wala sikufanya chochote kile. Yani mimi nilikuwa ninaishi maisha ya kupanga nyumba kali.
Eh, eh.
Umeona?
Eh. Ehe.
Zile pesa nilianza kupoteza kadi moja baada ya nyingine.
Mm. Mm.
Sasa ile account number za zile kadi nilikuwa nazo.
Mm.
Nikajaribu kwanza kufuatilia benki. Nilianza kwenda CRDB kwenda kufuatilia, kwenda kurenew ile kadi ili wanifanyie process za kupata pesa zangu zile. Wakati huo nakaa kwa Lazaro sasa. Ile nyumba nimeshaiacha kule na mahale mandoo yale niliyokuwa naekea zangu nimeacha huko kwenye nyumba nilikuwa nimepanga.
Mm. Mm.
Tuko pale, yule mzee usiku akanitokea, alinifuata.
Mm.
Alikuja siku hiyo alikuwa amekasirika.
Mm.
Akaniambia, wewe kijana mdogo. Alikuwa ananiita kijana mdogo.
Mm.
Wewe kijana mdogo, usitaki kutupanda kichwani, sisi ni watu wazima.
Mm.
Tunajua tunachokifanya. Kuna watu wengi wanaohitaji utajiri, sio wapumbavu kama ulivyo wewe.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mzee, lakini mimi masharti yenu kwa kweli yamekuwa ni mazito kwangu, yamenishinda.
Yeah.
Umeona? Akaniambia, na hizo pesa ambazo unasumbuka kwenda kuzitafuta benki, sisi tunazichukua. Ile mali ni ya kwetu.
Okay.
Tunabeba mali zetu zote.
Mm.
Yaani hata kama wewe ulikuwa na kuku, tunaua mpaka kuku, utakuta kuku kafa.
Okay.
Pesa zote tunazibeba. Sasa mimi ni siku yani nilidharau kwanza alivyosema kwamba tunazichukua pesa zote, kwa sababu nikifikiria namba ya siri ya benki nayo mimi.
Mm. Mm.
Lakini kumbe nikawa nimesahau zile hela nilizokuwa nazo ni hela za mauzauza.
Okay, okay.
Umeona? Ni mahela ya mauzauza.
Mm. Mm.
Katika kufanya process ya kurenew kadi ikawa imewezekana.
Mm.
Kadi yangu nikaa nimepewa CRDB.
Mhm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikafuatilia NBC kadi nikapata. Nikafuatilia NMB kadi nikapata.
Mm.
Siku naenda kucheck niangalie salio nililonalo kwenye akaunti zangu zote tatu.
Eh.
Huwezi amini, sikukuta hata senti 5.
Hamna kitu.
Hamna kitu akaunti, yani akaunti zote zilikuwa ni nyeupe kama ndo zimeanza. Yani ina maana zile kadi zilivyopotea zilienda na hela zake hivyo hivyo. Hizi kadi nilizo renew ni namba ile ile, lakini zilikuwa hazina hata senti 5.
Mm. Mm.
Yani hakuna kila kitu.
Okay.
Yule mzee usiku akanitokea, akaniambia, wewe unateseka.
Na kuanzia leo utateseka.
Mhm.
Kwa sababu wewe ni kijana mdogo.
Mm.
Nachotaka kukwambia, kitakachokusaidia sana wewe
Mm.
ni imani yako ulionayo, kwa sababu umeshaingiwa na uoga. Endelea kuishi na uoga wako huo huo.
Okay.
Ila kuna kitu ukizingatie katika maisha yako yote, ishi ukifurahi, ishi ukicheka, kwa sababu ukinungunika ukawa na mawazo wewe utakuwa mweu.
Mm. Mm.
Kama hautachanganyikiwa utaparalyze.
Okay.
Hicho kitu cha kuparalyze alishaniambia upande mmoja.
Okay.
Akaniambia utaparalyze au utachanganyikiwa, utakuwa mweu. Kufa utakufa, lakini cha moto utakiona.
Okay.
Mimi nilimwambia mzee bana, nilikuwa nishamzoea.
Yeah.
Nikamwambia mzee bana, hivyo ni vitisho tu unanipa. Lakini mimi najua ni kiumbe ambaye nimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mungu atanilinda. Anajua mimi mwenyewe nilienda kule, sio kwamba nilipenda kwenda, ni ugumu wa maisha na shida nilizokuwa nazo.
Mm.
Umeona? Ndio vilivyonipeleka kule. Ni yangu ilikuwa nipate pesa nifanye mambo mema, sio mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ovyo kama haya.
Yeah.
Sikujua.
Yeah.
Umeona? Yule mzee akaondoka. Umeona?
Aha, aha.
Mimi nikaa nimehama kutoka Shinyanga karudi kwa bibi yangu. Nimerudi nimekaa kwa bibi yangu.
Ulikuwa unatuelezea pia kwamba kuna wakati ulienda sijui Bariadi sijui.
Ewa. Bariadi alinipeleka rafiki yangu.
Mm.
Nipeleka rafiki yangu Bariadi pale.
Mm.
Akaniambia kuna mtu ataenda kukusaidia pale.
Yeah.
Peleka Bariadi, alinipeleka kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Yule mganga wa kienyeji nilipofika nilimuelezea.
Mm.
Nilivyomuelezea situation nzima, akaniambia wewe maisha yako yote kwa jinsi ninavyoona, maisha yako yote hautakiwi kuwaza.
Mm. Mm.
Hutakiwi kuwaza wala hutakiwi kuwa na yani kujitenga na watu, kwa sababu kuna vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakukumba kupitia mawazo yako, aidha ukaparalyze au ukachanganyikiwa.
Mm. Mm.
Yale niliambiwa na yule mzee wa Singida yule ananitokeaga huyo, sasa aliyoniambia na yule niambia yule mtaalamu wa kule Bariadi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Unaona, akaniambia mimi nipo tayari kukusaidia na nitakusaidia kuanzia kesho, sio leo.
Mm.
Kesho kwanza.
Mm.
Umeona? Kesho yake asubuhi pamekucha, tulilala pale na yule rafiki yangu.
Mm.
Pamekucha, akanichukua, akanipatia ndoo, alikuwa amewekea maji na dawa fulani hivi, akaniambia nenda kaoge.
Mm.
Kaoge haya maji, alafu uje. Chukua ile ndoo ya maji, nikaenda bafuni nikaoga. Nilipotoka bafuni nikarudi, akachukua syringe, zile bomba za sindano.
Mm. Yeah.
Kuna dawa alikuwa ameiweka mule.
Mm.
Akanipenyezea puani, akaisukuma ile dawa ni ya maji.
Mm.
Akaisukuma ile dawa ikawa imepita puani. Nikaisikia imeingia mpaka kichwani huku.
Mm.
Nikaanza kupiga chafya. Nilipiga chafya kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Napiga chafya tu. Chafya, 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 chafya.
Mm. Mm.
Sasa namuuliza mzee, vipi? Mbona ni chafya tu leo siku nzima vipi? Kula nilikuwa siwezi.
Mm.
Maana huwezi kula huku unapiga chafya.
Okay.
Siku nzima yule mzee akanambia vile vitu ambavyo walikupa, ile dawa waliokuosha na zile chale walizokuchanja, haya maji niliokupa uoge yameenda kusafisha.
Mm. Mm.
Maana waganga tunatofautiana. Wapo hao wandagu na kuna wengine si tupo kwa ajili ya kutengeneza tiba kwa watu kama nyinyi.
Okay. Yeah.
Yule mzee akaa amenipatia tiba kwa siku hiyo.
Yeah.
Tulilala pale tena siku ya pili, siku ya tatu tukaamka. Yule mzee akaniambia cha kufanya, mrudie Mungu wako,
Yeah. Mm.
acha kuishi kwenye hizi imani za giza. Hizi imani za giza sio nzuri.
Mm.
Mrudie Mungu wako, ishi maisha yako kwa uhuru. Ni bora uishi kwa uhuru una pesa kuliko kuishi kwa shida alafu una pesa.
Mm.
Sasa ina maana gani ile pesa? Na wakati pesa ipo kwa ajili ya kuondoa shida.
Okay.
Sasa wewe unakuwa na pesa alafu ndo shida zinazidi kuwa nyingi. Haina maana. Cha kufanya mrudie Mungu wako. Mimi mwenyewe ni mtaalamu tu kama huyo mtaalamu aliyekutengeneza wewe, lakini ninakushauri kwanza ondoa mawazo, hutaki kuwa na mawazo.
Mm. Mm.
Sawa.
Mhm.
Lakini sasa nikamwambia mzee, mimi mawazo siwezi kuacha kuwa nayo kwa sababu maisha nilionao mimi ni magumu bado. Yaani mpaka hapa hamna chochote nilichokifanya, naona ni muda tu nimeupoteza.
Mm.
Chochote kile ambacho nimekifanya, yani hakuna chochote kile.
Mm.
Umeona? Yule mzee akanambia, wewe nenda. Sawa, wewe nenda. Chochote kile kitakacho kutokea, utapiga simu utaniambia, bana mimi mzee leo nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Mimi nitakufafanulia hizo ndoto zinamaanisha nini. Nikasema sawa. Mimi nimerudi na yule jamaa.
Eh.
Yule jamaa akaa ameenda zake Shinyanga, amekaa nimebaki hapa Mwanza.
Mhm.
Nilifikia kwa bibi yangu. Sasa nikaona kukaa nyumbani tena si hamna chochote kile ninachokifanya, bora niingie mjini nijichanganye tu.
Eh.
Kuja mjini nikakutana na washikaji tu wakawa wamenihifadhi sehemu ya kulala. Maana sasa ninaona aibu hata kukaa nyumbani kwa bibi yangu, maana hamna chochote nilichokifanya.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa hivi yani mambo ndo yamekuwa ni magumu kuliko awali.
Mm.
Yaani sasa hivi hata ile shilingi 200 kuishika yani ni kazi sana.
Mm.
Ukienda kuomba kibarua sehemu unaona kabisa hii ni kazi ambayo mimi naweza nikaifanya, mbona ni kazi ndogo.
Mm.
Lakini watabaguliwa watu, afu wewe unaambiwa wewe haufai, wewe toka.
Okay.
Yaani kama vile nimevishwa mamikosi.
Mm.
Kwa hiyo bana, ndugu watazamaji, jinsi mnavyoniona mimi hapa nilipo, nina hali ngumu sana.
Mm.
Yaani nina kama mkosi ninao. Walivyochukua mali zao wale watu walibeba kila kitu, wakaniacha mweupe, wakanitupia na mikosi, sipati kazi za kufanya. Yaani hata pesa ya kula penyewe ni shida.
Mm. Mm.
Yaani mpaka mtu umbembeleze umlilie. Alafu sasa kwa jinsi nilivyo ni aibu.
Okay.
Yaani ni aibu hata kumuelezea mtu. Lakini sasa inanibidi tu niseme kwa sababu ya ugumu nilionao.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu watazamaji, mwenye chochote jamani, hata kama ni 2000 nisaidie mimi jamani. Njia niliyopita sio sahihi, na maombi yenu pia nawaombeni sana, mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Njia niliyopita sio sahihi, nilikosea, nilikuwa sijui. Kwa sababu mimi nilijua kule nitaenda kupata mali ya halali, lakini kumbe ni mali za ndagu. Watu wanamwaga damu za watu, wanafanya vitu visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Sasa hivi mimi nimeamua kumrudia Mungu wangu kwa kweli. Nimeamua kumrudia Mungu wangu.
Okay, sawa. Sasa okay, sawa. Sasa
Ndio.
tunashukuru kwa muda wako, lakini juu ya ulichotueleza hapo na maisha ambayo umeyapitia, kuna vitu tumejifunza, tumezidi kufahamu ulimwengu wa giza huwa una nini, una nini na nini.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo, lakini pia sasa hapa mwishoni naona umezungumza kwamba una uhitaji fulani.
Ndio.
Sasa pengine mtu yuko hapo anaweza akataka awasiliane na wewe, labda kama kuna chochote akuguse nini, kama kuna mtaji nini, chochote kile, anakupata kwa mawasiliano yapi kama unayo?
Ndio. Ndio, ndio. Simu ninayo.
Mm.
Ninayo simu kwa ajili ya mawasiliano na namba yangu ni 06 85 17 76 61.
Mm. Mm.
Nairudia tena 06 85 17 76 61.
Mm.
Ndio napatikana kwa hiyo namba.
Ni iko WhatsApp au ni simu ndogo?
Ni simu ndogo tu.
Ni simu ndogo.
Ya, ni simu ndogo.
Okay, sawa. Kwa hiyo kama pia kama unajua uko sehemu yoyote Tanzania, mkoa wowote, kijiji chochote, kata yoyote, mtaa wowote, kama unajua upo hapo, una shuhuda, una story, una mikasa, umeishi maisha ya aina fulani ambao unahisi ukija ukiyaleta hapa kuna kitu tunaweza tukajifunza, au pengine una mtu unamfahamu naye ameishi maisha hayo ya aina tofauti. Wako ambao walikuwa majambazi, wako walikuwa washirikina, walikuwa wachawi, wako walikuwa na tabia tu fulani za hovyo, wako walikuwa wanamiliki mali kama hivyo zilizokuwa na maelekezo fulani, lakini wengine hata kama zilikuwa hazina maelekezo, lakini kuna mambo fulani yakaja yakatokea. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo kama yuko wa hivyo unamfahamu, niunganishe naye, wasiliana nami kupitia namba 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92.